Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia Christina Joshua mwenye umri wa miaka 35 kwa tuhuma za kusababisha taharuki kuwa mtoto wake amepigwa na walimu hadi kusababisha umauti, huku mwili wa marehemu wakijaribu kuuficha. Mama huyo ambaye ni mzazi wa mwanafunzi wa kidato cha pili katika Shule ya Sekondari Mlimani iliyopo jijini humo, Leonia Amir mwenye umri wa miaka 16 anadaiwa kutoa taarifa za mwanaye huyo, hali iliyopelekea wazazi na wananchi kukusanyika shuleni hapo huku wakiwa wanapiga kelele. Akizungumzia tukio hilo kwa njia ya simu, Kamanda wa Polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa amesema tukio hilo limetokea jana Julai 11 ya mwaka 2024 shuleni hapo, ambapo hata hivyo mwanafunzi huyo alikutwa akiwa salama huku akiwa anaendelea na masomo.
Na sisi tumepata hizo taarifa baada ya watu wengi kuwa wamekusanyika, wamezingira hiyo shule wakiwa wanapiga mayowe, lakini na mtu mmoja ambaye alionekana kama ni mzazi wa huyo mtoto naye akiwa analia kwa uchungu. Baada ya kufika kwenye hilo tukio, tukampata huyo mama ambaye anaitwa Christina Joshua Oturo. Christina Joshua Oturo. Huyu mama ni mkazi wa Bugalika, kabila lake ni Mjaruo, miaka yake ni 35, ni mama wa nyumbani ambaye akatueleza kwamba kuna huyo mtoto wake ambaye anaitwa kwamba ana mtoto anaitwa Leonia Amiri Alfani, ana miaka 16, yuko form 2 shule ya sekondari Mlimani, kwamba ameambiwa na watu kwamba mwana mtoto wake anayesoma hapo amepigwa na mwalimu mmoja hapo shuleni na amekufa, na walimu wanamficha, wanajaribu kuficha hilo tukio. Jeshi la polisi tumefanya kwanza, tukawatuliza wananchi waliokuwa wamejaa na jazba pale, huku huyo mama aliyejiita ndo mwenye mtoto akiwa analia naye. Kwa hiyo tukawatuliza. Baada ya kufuatilia huyo mtoto anayetajwa tukampata akiwa mzima, huyo Leonia Amiri Alfani. Na huyo mtoto tumemhoji, anasema kweli anasoma hapo kidato cha pili, lakini hizo taarifa kwamba amepigwa sio za kweli, na tukamuona ni mzima, na kinyume na hizo taarifa zilizosema kwamba amepigwa na amekufa. Lakini huyo mtoto anaeleza pia kwamba yeye ni mzima wa afya na hajachapwa na mwalimu yoyote wala kugombezwa na mwalimu yoyote kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumejiridhisha, na huyo mtoto ameweza kutambuliwa na mama yake mzazi kwamba ndio huyo. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba wananchi wana tabia ya kuzua tu maneno na taarifa ambayo haijafanyiwa uchunguzi wowote anaibuka nayo, ambayo ni tabia mbaya, inaweza ikasababisha uvunjifu wa amani. Huyu mama kaleta taharuki kubwa, na kwa sababu hizo jeshi la polisi tumemshikilia, tunamhoji kwa kuleta taharuki katika jamii na kumuuliza, tutamhoji zaidi taarifa alizipata wapi na lengo lake lilikuwa ni nini, alikuwa analenga kufanya nini hapo shuleni, kwa sababu watu walikusanyika wakiwa na hasira na wangeweza hata kuwashambulia hata walimu ambao hawana hatia yoyote. Na taarifa hizi huyu mtoto zimemsikitisha. Huyu mtoto aliyesemekana amepigwa na ameuawa, naye ameshangazwa sana hizi taarifa. Kwa hiyo mama tumemshikilia, yuko kituo cha polisi Central, anahojiwa na atafika mahakamani kwa hiyo taharuki aliyoileta kwenye jamii.
Na ndipo mmoja ya mzazi wa mwanafunzi shuleni hapo ambaye alijitambulisha kwa jina la Mama Jesca amesema awali walipokea taarifa ya kuwa mwanafunzi wa kike amepigwa na walimu mpaka kufa bila kumtaja jina. Namnukuu, anasema, "Tulizuiliwa, hatukujua nini cha kufanya. Awali tulipokea taarifa kuwa kuna mtoto amepigwa na mwalimu hadi kufa. Taarifa hiyo haikusema majina ya mtoto na ilitaja jinsia kuwa ni wa kike, na mimi na mtoto wa kike hapa yuko kidato cha kwanza, sijui kama ni mzima ama ndiye aliyekufa, alisema Mama Jesca. Mwisho wa kunukuu.